Honorable Justin Bidan. Mwambie hi bro. Hi bro.
Lare. Lare. Haya. Mukaumirao. Haya. Harambee! Harambee! Kasongo aende nyumbani asiende? Sasa mambo imeisha. Lakini mimi nataka kusema jambo moja. Chama kile mimi naongoza kinaitwa Democratic Party. Mimi nataka kutangaza hapa mchana hadharani, umoja wetu, msimamo wetu ni umoja na haki. Nataka niwatangazie watu wetu hapa wa Lari kwamba chama chetu cha DP kitamuunga mkono Mheshimiwa Richard Maoka Maore. Papo hapo, papo hapo, chama chetu cha DP kitamuunga mkono Mheshimiwa Franklin Mithika Linturi for position of governor, kwa sababu sisi tumeshikana pamoja. Na mimi nataka kutangazia watu hapa kwamba hawa viongozi hawa mimi nawajua vizuri na wafahamu, ni watu wa haki, watu ambao wana maono. Wakisimama umsikie Linturi akiongea pale bungeni, umsikie, nimekuwa na yeye katika cabinet, katika bunge. Huyu Maoka Maore huyu, watu wanajua Kenya, kama si yeye Anglo Leasing haingejulikana. Na alisaidia sana kuhakikisha kwamba ufisadi, wizi, kwa sababu siku hizi tunataka kutangaza mambo wazi. Hii kitu tunasema ufisadi inaleta confusion, ni wizi. Na ndio sababu tunajua utafiti ule ulifanywa mwaka jana ulionyesha kwamba katika dunia mzima wale marais ambao ni wezi zaidi, wa pili alikuwa William Kipchirchir Arap Ruto. Wa kwanza alikuwa Hafez Assad wa Syria. Huyo akang'olewa mamlakani na wananchi. Sasa niambieni, mwizi number 1 katika marais ulimwenguni ni nani? Ni nani? Sasa huyo kweli sisi sifa yetu Kenya inaweza kuwa sisi ati kiongozi wetu ni ule mwizi namba 1 ulimwenguni kweli? Ndio tunasema Ruto ni one term. Harambee! Na niseme hivi kwa sababu hiyo ni mambo ambayo inajulikana kwamba Ruto ndiye rais yule mwizi sana duniani. Hao watu wa World Bank ambao wanapeana pesa hii inaitwa Nyota, wajue hii pesa Ruto amepanga aichanganye na ile ingine anatoa wizi kutoka DRC, ile ingine anapewa na wale wakora kutoka Sudan. Kwa hivyo tuwaambie hii serikali mnaona inakuja, hiyo maneno sisi tutakataa, na tuseme Kasongo, ile umeiba tutarudishia wananchi wa Kenya. Harambee!
Asante.
Asanteni sana ndugu zangu.
Watu wetu wa Igembe North oye. Harambee. Chama cha DCP itakuwa na candidate 45 kwa kila ward MCA, si ndio? Kiti ya bunge tutaweka mtu, kiti ya senate tutaweka mtu, women rep, kiti cha gavana tunataka tuondoe mtuma Gavana Bonoko, tuchague gavana wa kusimamia watu ya Meru, na tumekubaliana kiongozi ambaye anaaminika Meru anaweza simamia wa Meru atakuwa candidate wetu wa kiti cha gavana.